Baleke ni mchezaji ambaye amekuwepo kwenye soka la Tanzania, amekuwepo kwenye ligi ya Tanzania, ambako kama kocha anaweza asipropose jina la mchezaji moja kwa moja, lakini anaweza akapropose position anaocheza mchezaji na sifa za mchezaji anayetakiwa. So kwa hiki anachokizungumza Gamondi, possibly kuna namna najenga hisia Baleke sio chaguo la Gamondi. Siku hizi tuna mpira ambao sio kwetu tu, hata barani Ulaya, isipokuwa tunaweza tukaona tofauti kidogo. Makocha hawasajili wachezaji wote kwenye timu. Wako wachezaji wanaweza wakasajiliwa kwa sababu ya kocha maalum kabisa anaweza kumhitaji. Wako wachezaji wanasajiliwa kwa sababu kocha ametamka sifa za aina ya mchezaji anayemtaka, then management ikamsign. Na wako wachezaji ambao wanasajiliwa kwa club kumtaka, kwa sababu wachezaji ni mali ya club, sio mali ya kocha. Kwa hiki ambacho nimemsikia Gamondi ana sound hapa, possibly Baleke hakuwa chaguo lake.
Sio lazima tu uwe mfungaji, inabidi uwe na attributes tofauti ambazo anaziona kwa Mzize, ambazo anaziona kwa Dube. Lakini kuwa na mshambuliaji wa tatu ni mtihani mkubwa sana kwa kocha, mnampa mtihani mkubwa sana. Makocha siku hizi wanajaza viungo wengi, mshambuliaji anakuwa mmoja, na akitoka mshambuliaji mmoja anaingia mwingine. Nadra kuna wakati utahitaji wawili uwanjani. Hasa huyu watatu unamfanyia nini? Hasa issue yangu ni kwamba engineer hakuwa na mawasiliano na nani?
Wasafi Festival 2024.
Kazi ipo. Wewe
Hajachema bado mpaka wacheme.